Nikianza na gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, katika ukurasa wake wa mbele laandika mtihani mzito kwa Magufuli, atakiwa kuvunja haraka rekodi ya miaka 15. Wako watu wakubwa kabisa serikalini wanahusika na biashara hizi. Hata hivyo, mabadiliko haya hayatakuja kirahisi, yatapata upinzani mkubwa sana kutoka serikalini. Ukiachana na habari hiyo, madudu ya kutisha Arusha, lakini pia tunawekeza asilimia kubwa ya muda wetu katika uenda wazimu. Tuliozoea vibaya katika kubembelezana, tujiazari na watoto wa kambo. Hayo yamejiri katika gazeti la Raia Mwema ukurasa wake wa mbele. Kurasa zake za ndani, ukurasa wa tatu, Magufuli aonywa, lakini Somalia, Sudan Kusini majipu EAC. Ukurasa wa pili, mtihani mzito kwa Magufuli. Huo ni ukurasa wa pili. Ukurasa wa nne, Rais Magufuli anaua upinzani. Ukurasa wa tano, mamilioni yaliwa kifisadi miezi 4 kabla upigaji kura. Hayo yaliyojiri tu katika kurasa za ndani za gazeti hili la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Naleka kando gazeti la Raia Mwema na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa mbele la pambwa na habari inayosema kofia ya CCM kumtenga Magufuli na wananchi. Ni habari ambayo imeandikwa katika mfumo wa swali. Wabunge wa Ukawa wasakwa kila kona, watafutwa na polisi bunge. Lakini pia kuna picha mbalimbali za wabunge hao. Kuna picha ya mbunge wa Kilombero Peter Lijuakali akitokea Chadema akiwa mikononi mwa polisi jana mkoani Morogoro. Mbunge wa Kawe Halima Mdee kutoka Chadema, mbunge wa Ukonga Mwita Waitara Chadema na mbunge wa Ubungo Saidi Kubenea kutoka Chadema. Ukiachana na habari hiyo, waliokamatwa harusini tukio la ujambazi waachiwa. Lakini pia wawakilishi CUF wazua sokomoko Zanzibar. Kesi jumba la Rwakatare kuanza tena, kanisa lake nalo laonywa. Ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele. Kurasa zake za ndani gazeti la Nipashe ukurasa wa pili, asakwa na polisi kwa tuhuma ya kuhifadhi wahamiaji haramu. Ni habari kutoka Pwani. Shahidi adai Ole Nangole alianzisha vurugu chumba cha kuhesabu kura. Ni habari kutoka Arusha. Kesi ya mchungaji Rwakatare kuanza tena, kanisa lake la onyo. Huo ni ukurasa wa pili. Lakini ukurasa huu wa pili kuna habari picha inayomuonesha katibu tawala wa mkoa wa Mtwara Alfred Luanda akikata utepe kuashiria uzinduzi wa ujenzi wa kituo kikubwa cha kuhifadhia vifaa vitakavyotumiwa na kampuni za utafiti na uchimbaji wa mafuta na gesi inachojengwa katika eneo la mamlaka ya ukanda maalum wa uwekezaji. Ukurasa wa tatu, wafungwa miaka 120 kwa kukutwa na meno ya tembo, lakini CCM yashinda Kilombero, Chadema walia usaliti. Ni habari kutoka Kilombero. Auawa na fisi Tunduru. Lakini pia ukurasa wa tatu kuna picha inayomuonyesha mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya chakula na dawa TFDA Hiiti Sillo akionyesha kwa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana baadhi ya mitambo ya kutengenezea pafyumu bandia zinazoitwa Same baada ya kukamata kiwanda bubu huko Twangoma manispaa ya Temeke. Chupa 5350 za bidhaa hizo zenye thamani ya shilingi milioni 107 na lebo za stika mbalimbali vilikamatwa. Ukurasa wa nne, Olduvai Gorge ipo katika ardhi ya Tanzania yasema TTB, lakini Arusha sasa ya ahidi kutengeneza mazingira mazuri kwa wawekezaji. Ukurasa wa tano, serikali yamfutia kesi ya escrow mkurugenzi wa fedha BOT. Lakini Rais Magufuli aomboleza kifo cha kaka wa Kikwete. Hayo ndio yaliyojiri katika baadhi ya kurasa za ndani za gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Naleka pembeni gazeti la Nipashe na kamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Mbowe ni jipu CCM Kilimanjaro. Lakini pia washangazwa jinsi anavyomkosoa Rais Magufuli juu ya watu wanaotumbuliwa majipu, akitaka wapewe nafasi ya kujitetea. Na ukurasa huu wa mbele kuna habari picha inayomuonesha Rais Dr. John Pombe Magufuli na Rais wa Uganda Yoweri Museveni wakizungumza na waandishi wa habari baada ya kukutana na kufanya mazungumzo katika ikulu ndogo.
Jijini Arusha jana baada ya Museveni kuwasili jijini humo ili kuhudhuria mkutano wa 17 wa kawaida wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kigwangalla asimamisha wauguzi 6 Temeke, lakini katibu ACT Lindi jela miaka 4. Walimu da wakataa ofa ya Makonda, lakini uvunjaji nyumba ya Rwakatare ni lazima, yasema NEMC. Mgeja avunja ukimya, amjibu Alhaji Bulembo. Ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wake wa mbele. Kurasa zake za ndani gazeti hili ukurasa wa 3, watumishi wawili wa Maswa wafikishwa kortini, watuhumiwa kuisababishia serikali hasara milioni 4.7. Ni habari kutoka Simiyu. Lakini walimu da wakataa ofa ya Makonda. Ukurasa wa pili, EWURA yazidi kushusha bei ya mafuta, serikali yatakiwa kushiriki kutokomeza ndoa za utotoni. Ukurasa wa 4, Mbowe jipu CCM Kilimanjaro, lakini uvunjaji nyumba ya Rwakatare lazima, yasema NEMC. Mgeja avunja ukimya, amjibu Alhaji Bulembo. Hayo ndio yaliyojiri katika kurasa za ndani za gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Mwananchi nalo laandika polisi ukawa jino kwa jino, wabunge watatu madiwani wa Chadema wakamatwa, viongozi CUF waitwa kwa mkurugenzi wa upelelezi Zanzibar. Lakini pia vurugu tupu umea da Kilombero, ajikata utumbo kwa kunyimwa chakula. Kigogo wa BOT asafishwa sakata la escrow, lakini pia waziri asimamisha wauguzi 6 hospitali ya Temeke. Petroli, dizeli, mafuta ya taa bei ya shuka. Ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Kurasa za ndani ukurasa wa 3, Magufuli Museveni kujenga bomba la mafuta lakini ajikata utumbo kwa kunyimwa chakula. Ni mwendelezo wa habari huo kutoka ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa pili, Lowassa alisaidia CCM 2015 asema Januari. Ukurasa wa tatu la wanne, Lowassa azidi kuipasua CCM, sasa waanza kusaka mchawi. Polisi ukawa jino kwa jino. Ukurasa wa 5, vurugu tupu umea Dar es Salaam Kilombero. Ni katika kurasa za ndani za gazeti hili la Mwananchi. Jambo Leo sauti ya jamii laandika mfumuko wa bei moto kwa wananchi, ndivyo taswira yake inavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele na muonekano wake mpya. Kurasa zake za ndani ukurasa wa 3, EWURA yaumiza kichwa bei ya umeme nchini, lakini mfumuko wa bei moto kwa wananchi. Dkt. Kigwangalla aagiza chumba cha upasuaji Sanitas kifungwe, na kuna picha inayomuonesha naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Dkt. Hamisi Kigwangalla na msajili wa hospitali binafsi pamoja na maafisa wengine akiwemo mganga mkuu wa wilaya ya Kinondoni Dr. Azizi Msuya wakijadiliana jambo wakati wa ziara katika hospitali binafsi ya Sanitas Mikocheni, Dar es Salaam jana, ambapo aliamuru kufungwa kwa chumba cha upasuaji. Ukurasa wa 4, mfumuko wa bei moto kwa wananchi ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Hayo ndio yaliyojiri katika gazeti hili la Jambo Leo sauti ya jamii. Uhuru ukweli daima lenye laandika umeme na petroli washuka kwa kasi, Mbowe ashukiwa mzima mzima. Wanasiasa wananchi wanasema ni jipu, wakerwa na kejeli zake kwa Magufuli, lakini serikali sasa yacharuka balozi Sefue kuchafuliwa, vitambulisho vya taifa kufanyiwa marekebisho. Gazeti la Uhuru ukweli daima ndivyo yalivyoandika katika ukurasa wake wa mbele. Kurasa za ndani ukurasa wa 3, serikali ya charuka sasa balozi Sefue kuchafuliwa ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza, lakini CCM yaanza kusaka majipu ni habari kutoka Arusha. Ukurasa wa 3 kuna picha inamuonyesha mkurugenzi wa idara ya habari maelezo Asa Mwambene akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam jana kuhusu taarifa za upotoshaji zilizochapishwa katika gazeti la Dira ya Mtanzania la juzi zilizohusisha Katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue, lakini pia aliongozana na mkurugenzi msaidizi wa maelezo anayeshughulikia uratibu wa vyombo vya habari Jamali Zuberi. Serikali yaizuia TANESCO kununua transformer nje. Ukurasa wa 4, Mbowe ashukiwa mzima mzima, lakini umeme na petroli washuka kwa kasi. Hekalu la mchungaji Rwakatare litavunjwa. Ukurasa wa 5, waliouza jengo la ushirika Moshi kutumbuliwa majipu ni habari kutoka Siha. CCM kidedea ni habari kutoka Kilombero. Lakini JPM amtumia pole JK. Wauguzi 6 watumbuliwa majipu Temeke. Polisi wa mkomalia Mdee Waitara naye ajisalimisha. Ni katika kurasa za ndani za gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe laandika Chadema tumechoka, yasema Chadema, wabunge madiwani wake wakamatwa. CCM yashinda Kilombero kwa goli la mkono. Kuna picha inamuonyesha mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuhusu kikao cha kamati kuu cha chama hicho kilichofanyika jana. Lakini pia alikuwepo na mjumbe wa kamati kuu Edward Lowassa, makamu mwenyekiti wa Zanzibar Saidi Isa Mohamedi, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu na naibu katibu mkuu Bara John Mnyika. Ya Dr. Slaa ya mkuta Liyumba, lakini nyumba yake kuuzwa kwa mnada. Hayo ndio yaliyojiri katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Kurasa zake za ndani, ukurasa wa 3 lenyewe laandika tumechoka, yasema Chadema. Ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza, lakini imepewa kipaumbele katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3. Ukurasa wa 4 ya Slaa ya mkuta Liyumba ni mwendelezo wa habari pia kutoka ukurasa wa kwanza, lakini ukurasa wa 5 Sadiki yajikita da. Kigwangala atumbua majipu Temeke, Matata adakwa kwa rushwa. Hayo ni baadhi tu yaliyojiri katika kurasa za ndani za gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti la The Citizen lililoandikwa kwa lugha ya Kiingereza lenyewe laandika watu wa Nkurunziza wataka nafasi za juu Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini Chadema waapa kulipiza kisasi. Mali za viongozi lazima ziwekwe hadharani. Hayo ndio yaliyoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la The Citizen lililoandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Na sasa tuzigeukie kurasa za michezo na burudani za magazeti haya, nikianza na gazeti la Tanzania Daima lenyewe laandika Isihaka kumponza Kiiza Simba, ni habari ambayo imeandikwa katika mfumo wa swali. Lakini Twiga Stars yategwa, Cannavaro Busungu Shakani Azam FC. Ni michezo katika gazeti la Tanzania Daima. Uhuru kwa upande wa michezo laandika Stars ya mtesa Mkwasa, lakini Cheka kutinga Ikulu, Olisea aibua mzozo. Ni katika gazeti la Uhuru kwa upande wake wa michezo. Jambo Leo nalo laandika Twiga Stars yatangaziwa bingo milioni 15, lakini wachezaji Simba wa mtetea Isihaka. Mnaija wa Yanga kuikosa Azam. Ni gazeti la Jambo Leo katika ukurasa wake wa michezo. Mwananchi laandika uchaguzi Jangwani, hadithi isiyoisha, bondia Cheka kusaka ubingwa wa dunia Mei, lakini Yanga yapewa angalizo kwa APR Afrika. Ni gazeti la Mwananchi hilo katika ukurasa wake wa michezo. Majira, gazeti huru la kila siku, laandika kuwaona Twiga Stars Zimbabwe buku mbili, lakini pia Yanga njooni yenyewe yadai wanafukuza mwizi kimya kimya, ni wasema Boko. Ni gazeti la Majira katika ukurasa wake michezo. Hayo ndio yaliyojiri.
Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe laandika Yanga yaanika utamu wa kujificha Pemba. Mabingwa hao walichapa Simba wakitokea kisiwani humo Jumamosi, wanakutana na Azam FC wakitokea huko huko. Lakini pia Mayanja amaliza kiaina Isihaka, kocha Wenger atimuliwe msimu huu. Hayo ndio yaliyojiri katika ukurasa wa michezo gazeti hili la Nipashe.